Niambie.
Mambo safi mzima.
Kwa mambo. Uko poa?
Za kuwahi kutangulia.
Ah, umeniweka?
Ndugu yangu.
Eh.
Mwenzangu tulikamatwa na trafiki.
Nini?
Si yule dereva taxi alikuwa hana bima.
Eh.
Bima yake gari yake bana, gari yake.
Ana bima yeye au gari? Haina bima.
Gari yake bima sijui imefanya nini.
Mngepitia mawenzi tu bima kama hamna pale.
Jamani, mimi hawa nihusu.
Eh.
Sawa, hey. Kwa hiyo hapa usinicheleweshe. Nipe tu hela. Watu wananidai shilingi 35,000.
35?
Baby, si tumetokea Masaki ama?
Ah, sasa kwani usingechukua hata bodaboda tu sasa?
Boda boda. Mimi nikapande boda boda. Ila una nini lakini wewe? Naanzaje kupanda? Baby, sijazoea kupanda boda boda. Upo. Mimi ni taxi. Na request taxi, taxi.
Naona umeseti vizuri nao tu.
Sana. Na ile saluni wananipatiaga. Ni saluni yangu
Alafu sasa kwamba wenzako wakiwa wamejipanga katika matukio hayo, huwa wanaachaga zile kofia zao kule, alafu unakuja wewe mwenyewe plain.
hii. Baby, sivai kofia mimi, sijashonea nywele zangu hizi.
Hiyo sio ya kushonea hiyo, hiyo inatakiwa uiache ya kutoka hiyo hiyo sasa hivi ilikuwa inakuchona.
Kofia nini? Sijashonea. Ni
Hiyo hiyo ni ya kutoka, unaiacha pale alafu unakuja wewe kama wewe. Unajipanga sasa.
kwani sasa hii
Umechukua kijiwe gani bodaboda?
baby, unafikiri sasa mimi nimepanda boda nje simuona nzito. Sasa sijui hapa kati kunguru atakuwa amenidondoshea hili kichwani bwana.
Eh.
Kunguru mpaka mizoga kama hii mitakataka baby ananidondoshea mimi kichwani anaharibu.
Umemwacha wapi huyo jamaa?
Nani sasa?
Huyo dereva bodaboda yuko? Au ushamlipa?
Boda boda sasa baby. Hamna ili kunguru tu nimekwambia kalidondosha.
Haya, sema bei halisi, bei gani? 3,000 4,000 najua. Kutoka kwenu mpaka hapa 3,000 4,000 najua.
3,000 baby, 3,000 sana ni hatari.
Eh. 3,000 nalipa 25,000. Siku nyingine ukitaka kufanya hivyo acha ile kofia ndio ujue. Shika. Na hii nakata huko. Shika. Eh. Kalipe afu rudisha kofia tuje ukaa. Peleka. Kwa hiyo umemficha sehemu afu umekuja wewe.
We boda njoo uchukue bwana we.
Nenda bwana wewe peleka huko, najua mlipanga vipi, mwenzako atakumtia aibu kwenye kesi. Yaani wewe muingize naye apate aibu kwenye kesi. Unaona kiwangio wanafiki huyu. Alafu anasema kama Masaki, kuna muda fulani location imesema iko Kigogo. Masakiwa.
Rozi, unanukia shoga yangu. Yaani umekuja hapo umeingia ndani hali ya hewa imebadilika.
Mama, matunzo mama. Na tunzo mwenzio.
Haya, nani anakutunza shoga yangu au ndo una mpango kando?
Ona sasa. Nilihisi tu utakuja.
Maana upo kwenye ndoa.
Ni mume wangu. Mume wangu ndo ananipa mambo yote haya. Ananitunza, ananipa hela, naenda saluni, nafanya kila kitu. Ndio maana unapendeza shoga yangu.
Basi mwenzangu wewe una bahati. Una bahati tena bahati kubwa. Mwenzako mimi mme wangu thubutu. Ananunua mchele kilo 5 anaweka ndani, unga kilo 5, marage kilo 5, dagaa kilo 2 tena Mwanza wale. Mafuta ya kura anaweka ndani, tumemaliza. Siku kama tunataka kupika nyama, anatoka na nyama kilo 1 anakuja nayo yeye na anaipika, anaisimamia jikoni, anahesabu vipande shoga yangu.
Wewe.
Mpakuaji yeye siku hiyo. Ila siku ya marage anakupa shilingi 200, unanunua kitunguu, mafuta si yapo, gesi ipo, unapika unakula. Kwa sisi humu ndani ni mwendo wa dagaa, marage, dagaa, marage. Siku moja moja yeye akijiona kashinda nyumbani ndio tunapika hiyo nyama na ananunua yeye.
Shoga, mume wako kiboko. Sasa sikia nikwambie shoga yangu, nataka nikupe mbinu. Mwanaume sio mwanaume, wanaume wameumbwa na haya. Nyuso zao zina haya tena mbele ya wanawake.
Eti.
Upo? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mume wako si wewe kwanza hela unamwombaje? Ila unajua usikute uko peke yako ukikaa mwenyewe ndio unaomba hela. Hatufanyi hivyo. Ukiona kuna wageni wamekuja sasa nyumbani kwako, kuna wageni pale pale. Mume wako akikaa hapo mbele ya wageni, muombe hela. Anakupa mama. Mimi mwenzio ndo mbinu yangu hiyo, ufikiri mimi napataje?
Ila wewe mbinu zako za kijeshi.
Wewe mama
Wewe una mbinu za kijeshi Rose?
tena jeshi la Cuba mama. Ni hatari. Unamwomba hela akiwa peke yake, hakupi. Wanaume nyuso zao zina haya.
Oh, basi. Niambie.
Salama shemeji.
Safi kwema huko.
Kwema za hapa.
Vipi Buza wajambo?
Wote wazima kabisa.
Mwenzangu anasemaje? Sasa hivi mnateleza tu.
Anakusalimia.
Kuna lami.
Hivi. Kidogo shemeji.
Okay, naomba niwache. Sasa mimi naenda saluni. Nitakucheck check ndefu kidogo hapa. Baadaye.
Lakini mbona umependeza hivyo mpaka mimi nasikia wivu.
Jamani. Na hii swali ya nani ya dereva?
Hivyo hiyo ya ukondakta. Saluni hivyo kweli kushaini namna hiyo mume wangu?
Una lako jambo.
Amna. Sasa mume wangu, yani unaenda saluni? Hapo sasa tutakuwa tumemechi. Ukinipatia na mimi pesa kidogo tu ya matumizi hata kama shilingi 100,000 ili niweze nikasawazishe nywele, niweke nywele sawa, nifanye na matumizi yangu madogo madogo, tukiongozana njiani Mr and Mrs.
Nakuwa mmemechi.
Tunakuwa tumependeza.
Kweli kabisa shemeji.
Lakini sio unajua matatizo yangu, lakini mimi jamani, mbona unifanyia hivi? Mbona unataka kuniumiza bila sababu yoyote jamani?
Baba Yoyo, uko salama?
Hakuna salama, nakuja hapa. Naomba kitela.
Mama Yoyo, jambo.
Unaomba kitela. Na kunyonga.
Samani.
Wapi shuka yangu nyeupe? Leta shuka Masai. Leta shuka Masai.
Samani.
Leta shuka Masai.
Samani. Samee.
Toa rafiki yako. Rafiki sio nzuri, toa.
Oe.
Aya.
Yaani mimi mume wangu ndio hivyo unavyomuona shoga yangu. Ukimwomba tu hela shetani linakuja linapanda. Ukimwomba hela shetani linapanda. Leo naona kaja wa Kimasai.
We.
We acha tu. Yaani humu ndani leo sasa la Kimasai humu ndani itakuwa kazi ni kuvuta sigara na kubuya ugoro. Hilo la Kimasai likija hiyo ndo kazi yake leo na kulamba asali.
We. Shoga, nimekupa mbinu za Cuba, lakini alichotuonyesha leo hizi mbinu za Kivietnam. Hii Kivietnam shoga yangu. Wewe mwanaume gani kila ukimwomba hela yeye anapandisha mashetani?
Umeona?
Mama, hizo mbinu. Mbinu.
We nenda tu kwako, mimi nitamalizana naye hapa hata hapa kufai.
Haya, niambie mama Malemba.
Rozi, kweli mimi unaniita mama Maremba?
Sasa nifanyaje? Imebidi nikutunge tu mama Malemba. Mama, kila nikija kwako, kila ninapokutana nawe full Malemba ndugu yangu. Vipi? Kwani mambo ya tiki?
Sasa nitafanyaje shogangu? Mume wangu kama unavyomjua, ana mkono wa birika. Nitafanya nini? Ndio hivi kama unavyoniona nikiwa nyumbani na maremba, nikitaka kutoka sasa kale kawigi ulikonitunza kwenye send off ndo mparo shoga. Sasa nishazoea.
Sasa naona nimekupa mipango mingi sana, naona kama imefeli.
Imebuma.
Nisikilize, nakupa hii. Akichomoa hii. Akichomoa hii. Naacha kushauri kabisa.
Aya, nakusikiliza mama Pulani.
Nisikilize sasa. Mama plani mimi yule sasa.
Mama Pulani.
Sasa iko hivi, si unajua wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wale ambao wanauza, labda mtu anapita na beseni lake, ana ndizi, ana nini, ana nini, si ndio? Ehe, sasa nisikilize.
Nawajua hiyo.
Nenda ofisini kwake. Upo? Nenda ofisini kwake pale nje. Weka kama beseni lako au kama sinia yako ile, weka vitu vyako, kama ni ndizi, kama ni mihogo, kama mahindi, weka pale. Alafu kila anayetoka ndani mfanya kazi mwenzia pale akipita, kama ni mwanaume, shemeji za saizi. Mimi jitambulishe, wewe ni mke wake, mke fulani, ili wajue. Ajue. Mbona atarudi? Wewe ikifeli hiyo.
Nakufa mimi.
Naacha kushauri.
Wewe, we mbaya.
Akili kichwani mwako nimeshakupa na hiyo. Sasa hiyo niambie kama hatakupa hela. Nenda ofisini kwake, kakae pale pale nje. Akipita dada, sasa hizi vipi? Mimi mke wa fulani, niungishe basi. Atoke akukute pale, uone kama unajiona aibu.
Wewe una akili, umefeli tu shule kwa sababu ya mambo mengi. Ila ngoja basi nikupashie maharage, maana jana tulipika ndondo, ngoja nilipashe moto.
Sasa maharage mimi silagi. Na vidonda vya tumbo mpenzi wangu. Maharage. Utanisamehe.
Dada, habari?
Salama sasa hizi. Nauza ndizi kaka.
Ah, samahani.
Ndizi moja shilingi 300.
Samahani dada. Hapa haparuhusiwi biashara za aina yoyote.
Niache. Kaka naomba uniache, sawa eh?
Haparuhusiwi biashara ndogo ndogo dada.
Usinitese koromelo langu, niache. Usiniingilie. Nauza ndizi kaka. Ndizi 300, ndizi moja shilingi 300.
Bosi, bosi.
Jamani nauza ndizi, ndizi moja shilingi 300.
Sikia.
Mbili 600. Karibuni. Kaka nauza ndizi.
Sawa.
Hey, unani mama? Vipi hapo hapo?
Kama kawaida.
Kawaida nini? Hii biashara imeanza lini?
Wanawake na maendeleo. Nini?
Hii biashara imeanza lini?
Nimeanza leo kama unavyoniona.
Hebu twende kwanza huko. Toa kwanza twende huko.
Shemeji,
Usinichanganye, usinivuruge. Sawa?
Hebu sikia bwana, hebu acha ulevi kaka.
shemeji.
Nani hebu twende.
Halo, vipi tena hapo?
Msinitikise ubongo. Ni haya kuhusu ndizi moja shilingi 300.
Eh?
Ngapi unataka?
Sikia wewe, hapana hatuzi.
Eti vipi?
Hatuzi.
Nenda tu, nenda.
Ni kaka sikia. Nisikilize.
Ah, sikiliza basi.
Nini?
Nenda, wewe nenda.
Usini
Nenda bwana.
Zidi kutoa nitwishe mimi.
Shemeji, tutagombana.
Hebu sikia basi kwanza.
Mpe kaka, mpe kaka.
Tusivunjiane heshima. Usininyanyase ubongo. Niacheni kama nilivyo. Mmesikia eh? Ndio nishaamua.
Sasa sikia, tunajenga picha gani hapa ofisini bwana wewe?
Hapa watu watamuunga.
Picha afu shemeji yaache. Yaache kama unavyoyaona.
Wewe mke wangu unakosa hela wewe.
Kwani mke wangu unakosa hela? Unaniingilia nini wewe? Shemeji, ngoja nikwambie, sawa eh? Mimi bwana huyu aache nini? Nini?
Nilikuwa nataka niwazuie wasitoke.
Wazuie wasitoke kitu gani? Huyu aniachie mimi pesa ya kula nyumbani. Akiondoka jua bado hali niache, sinaongea.
Sikia.
Ngoja maliza, ngoja maliza.
Niache nijidadavue vipi?
Maliza.
Akiondoka asubuhi haachi pesa ya matumizi.
Ngoja. Nani boss, sikia.
Hamna taratibu basi mzunguke bembeleza ondoke
Tutagombana.
Sawa.
bembeleza.
Tutagombana.
Anaondoka. Nitasema zangu. Nitasema zangu.
Eh.
Akiondoka asubuhi, sawa shemeji?
Ndio.
Anaondoka jua halijachomoza, anarudi usiku wa manane. Yeye kazi yake kunywa mapombe makali tu.
Sawa. Sawa.
Naelezea, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nisikie mimi.
Akirudi amelewa, yuko bwasi, hajielewi. Asubuhi akiondoka ni kama alivyoondoka. Kazi yake kununua dagaa kilo 2, maharage kilo 5, unga kilo 5, mchele kilo 3, anaweka ndani, akinunua mafuta kula lita 1. Kaka anauza ndizi.
Taratibu basi, taratibu unapiga kelele lakini sasa okay, nisikilize sasa, nisikize mimi.
Napiga kelele, sinaelezea. Naelezea.
Mimi nitarekebisha kila kitu sawa?
Utarekebisha nini?
Naomba tuongee.
Tukubaliane. Shahidi huyu.
Sawa.
Shahidi.
Sawa.
Pinga, pingeni, pingeni, pinga na mwenzio.
Aya, sawa.
Sawa,
Bwana,
Shahidi na kati.
sawa.
utahudumia? Subiri kwanza.
Haya.
Utamhudumia mkeo kwa mahali mliyokubaliana?
Nitamhudumia mke wangu kwa mali tuliokubaliana, kila kitu tafanya mimi.
Wewe utakubali kufanya kila kitu? Ina maana wewe huwezi kumpitiza siku asile huyo.
Hizi ndizi nitanunua zote, ataacha nyumbani.
Ataacha nyumbani na mmekubaliana kwenye hali yoyote. Umekubali kuwa pamoja? Wewe ngoja kwanza.
Subiri. Sijakata.
Umekubali kuwa pamoja na mumeo?
Akinihudumia mimi niko tayari.
Sawa.
Peaneni mkono, peaneni mkono.
Tena sikili
Ndio, ndio.
Nachelewesha.
akinivuruga, asipoacha hela.
Ndio.
Sasa ukiacha hii biashara ya ndizi, kitambulisho cha mfanyabiashara si shilingi 20,000? Naanza kuosha magari ofisi nzima, na kuja kuosha magari, naweka kibanda mimi pale. Naweka kibanda pale, msinivuruge.
Sawa.
Sawa.
Beba, beba, beba.
Kubalianeni. Mshike mkono, mshike mkono. Mmekubaliana kuwa pamoja.
Tumekubaliana.
Mmekubaliana kuishi pamoja.
Ajibu yeye.
Sawa, tumekubaliana sawa.
Mmekubaliana utamhudumia.
Kwa ndio.
Ukichelewesha kulipa pesa atakuja kuosha magari.
Asije tena. Sawa.
Ili iwe fundisho kwa wanaume wengine wote msioacha huduma nyumbani.
Na tunakoma.
Abebe yeye bega.
Na kinachoniuma mimi
Kata, kata, kata,
Ndio.
ni kumuonyesha tu ofisi yangu iliko.
kata.
Ndio, sawa, sawa. Mveshe.
Kata, hujakata, hujakata.
Aya, aya, aya.
Wewe ndo shahidi.
Mimi shahidi.
Beba.
Beba baba.
Chuchumaa tukutuishi. Shika.
Chuchumaa.
Na hizi anazilangua zote, ananunua zote kwa bei ya jumla.
Twende. Sawa. Sawa,
Shika.
Sawa.
sawa.
Na nauli niliyoendea Buguruni analipa.
Sawa.
Shika.
Ngoja kwanza. Wewe uliwezaje kubeba lote hili?
Sawa, sawa, wewe nenda.
Unashangaa nini? Huyu mimi mume wangu
Ah,
Sasa
kanioa.
sikia, shemeji, sikiliza, sikiliza.
tushamaliza. Tushamaliza jamani.
Wewe twende, twende.
Si najitambulisha, nisijitambulishe?
Basi sikiliza.
Eh?
Wewe twende.
Mimi tushamaliza.
Nenda tu nani?
Sawa.
Nani nenda.
Sasa hizi kaka, mimi huyu ni mume wangu, huyu bosi wenu mimi ni busu.
Sawa, sawa.
Bahati yako kapita. Twende.
Sikiliza, wala usijali.
Nisijali kitu gani?
Usiwe na shaka.
Boto.
Ngoja, inama, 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 inama.
Na
Inama, inama.
Sasa kaka, mimi huyu nasema mimi huyu ni mume wangu.
Ah, sawa, bro, sorry, okay. Nenda kafanye shughuli ya ofisi.
Alikuwa aachi pesa ya matumizi nyumbani.
Fanya shughuli ya ofisi. Fanya shughuli ya ofisi, twende, twende.
naumia.
Amka, shemeji.
Ili wanaume wajirekebishe.
Sawa, sawa.
Mmezidi.
Nimekoma na hapa tunahama ofisi sasa, hatuji kesho na leo hatupo hapa.
Amekoma, amekoma, arudi tena. Wewe twende. Shemeji, hivi sio vitu vya kufanya.
Wewe unakuja
Sio vitu.
Odi.
Karibu. Karibu karibu.
Naam.
Habari.
Salama mkuu.
Karibu sana. Karibu guys.
Mwarabu.
Naam.
Nafikiri taarifa zangu unazo.
Taarifa zako nazo. Wewe ndio nani?
Mboto.
Boto.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Uko mzee lakini letee gahawa kidogo.
Mimi niko salama kabisa. Hapana, hapana, usijali.
Ha?
Mimi naogopa na shida ya moyo.
Tende?
Na shida ya moyo.
Basi kuja kuletea halwa.
Hapana, hapana. Usilete Mwarabu.
Haya.
Kilichonileta tu ni kwamba nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Umefika.
Ya, Jambo langu kubwa ni kwamba mimi fukara sana, sina pesa. Sasa natafuta pesa kwa udi na uvumba, naingia huku natafuta pesa, natafuta pesa, kila wakati nakaa naangalia hivi. Sasa kuna jambo ambalo watu wakanisimulia, wakaniambia kwamba ili nipate hela ya haraka lazima mimi nipate ile kwenda kuwaua watu, niende nifike sehemu nikalipue, nipige sehemu mabomu nini.
Wacha kuzunguluka sana. Umesikia? Hapa mimi ndili langu moja tu.
Ndio.
Mimi hapa kama unaweza kutoa mwanga na kukupa hiyo.
Ah, mimi naweza, si unaenda unashika mjegeje, wapi wako wapi, gegegegege, wapi gegege.
Hiyo sio kama lama.
No.
Nimebadilisha style ya sasa hivi. Nafanza mimi nafunga mabomu wewe. Alafu unakwenda kwenye kati kati ya watu ambao mimi nakutuma wewe. Alafu unakufa. Wewe unakufa, umeona na watu wale wanakufa, lakini familia yako inaishi vizuri, unaweza wewe?
Yaani mimi nakufaje?
Nakufa, nafunga na mabomu wewe, nalipuka na watu.
Ah. Sasa Mwarabu, hiyo ndio nini sasa?
Hiyo ndio deal pekee iliyopo.
Mimi nimejua kwamba labda nashika bunduki naenda nikikuta watu na
Hapana, shika bunduki wewe, inakamatwa, unafinywa, unasema mimi niliko.
Eh?
Na kwanza kamatwa na polisi wewe, unafinywa, unasema mimi niliko, naleta tena hapa.
Kwa kuhofia kukutaja.
Naweza kaleta kateta kuna tatizo hapa, kaleta mimi nikakamatwa.
Na mimi kwanza roho yangu ndogo.
Roho ndogo?
Yeah, mimi kwa mfano labda nipewe bia zangu mbili. Ah, mimi kwanza yani
Natumia sharabu wewe.
Pombe nakunywa, pombe nakunywa.
Sasa unafanza hiyo dili unafanyaje?
Ah, mimi kama nitapewa bunduki kwenda kudondosha watu.
Hapana bunduki, natakiwa na wewe upotee kabisa. Hii tunapoteza shahidi.
Sasa mimi nikifa inakuwa faida gani?
Faida inakuwa kwa familia yako.
Mimi Mwarabu sasa kama mimi ndo naenda kuua watu alafu wao ndo wafaidike ndugu ndo nini sasa?
Kama na familia, una mke, una mtoto, wazazi ndio wanafaidika na hiyo pesa. Hii ndio pesa yangu iliko inatoka hapa, wadahi unafurahi na mwenyewe. Familia inafurahi, wewe unakwenda, na kwanza unakwenda huko kwa mbinguni vizuri tu, lakini biashara yangu inakwenda vizuri, sawa?
Mimi naomba nikwambie kitu.
Nakubali nakataa.
Mwarabu nisikilize kwanza. Mimi nataka nikwambie kitu. Mimi siko tayari kama ndo mimi kwenda kujilipua nife.
Sikia, Uko tayari?
Siko tayari. Siko tayari.
Wewe unaweza kuingia mpaka hapo? Ilinzi yote huko unaweza kuingia mpaka hapo? Sasa kama natoka hapa naenda kusema kwa polisi, mimi kesho nakamatwa hapa napelekwa jela nafikiri kwa. Sasa tukubaliane kitu moja. Mimi hesabu yangu ipo.
No.
Nakata kona moja. Na vile nakata mdomo mmoja hivi. Sina midomo miwili wewe. Nafanza hiyo dili ili familia irembeke au nikate umbo yako moja.
Mimi bwana chochote mimi bwana sikubali. Habari za kukatana katana viungo mimi siwezi. Mimi nitatoka kwanza, kuna bodaboda anisubiri.
Hapana, huwezi kutoka hapo. Wewe huwezi kutoka. Sasa cha kwanza moja, mimi nakata dole moja baada nyingine, nakata hili, nakata hili, nakata hili. Sawa?
Unakata vidole?
Mahmud!
Sikiliza.
Njoo na John. Na naita John mimi. John hapana kupesha yeye.
Sawa. Nisikilize, naomba masuala ya kuchinjana mimi siko tayari.
Au huwezi kutonga vivi hapo.
Nisikilize mheshimiwa. Haya mambo ya kujilipua, sio kufanya nini yasiwepo.
Wewe unataka pesa?
Sawa, lakini sasa sio swala la kujilipua mheshimiwa. Hivi kweli mimi nijilipue kweli Mwarabu?
Sasa nakupa adhabu ya mwisho.
Naam.
Choo.
Unasema? Mwarabu umefika mbali.
Nakupa na pesa, nakupa na pesa.
Umefika mbali.
Na
Bora unikate mkono Johnny. Ita huyo mtu wako.
hapana, ita huyo acha.
Ita mtu wako anikate mkono.
Nakupa.
Umefika mbali.
Naongeza na pesa, nakupa wewe.
Hapana, hapana, hapana. Mwarabu. Mwarabu.
Ogopa nini?
Hiyo mbaya.
Eh? Mimi niko vizuri tu.
Hapana.
Nakupa na hela.
Nengi.
Kidogo tu.
Nei!
Njoo kwa mama tena.
Tamada! Niambie.
Safi mambo.
Poa baby, vipi hali?
Safi, uko poa?
Niko poa mpenzi wangu. Ehe, niambie.
Nimekumisije?
Na mimi nakumiss pia.
Nilikuwa nasema hivi.
Ndio baby.
Basi kama uko nyumbani naomba nije.
Wewe unakuja usiku?
Nitalala asubuhi nitaondoka.
Asubuhi saa ngapi?
Kama kwenye saa 12 hivi.
Ah, basi poa, mimi nimekaa yani ni maana leo nimefanya usafi. Yaani nimenani sana yani. Utatumia kama muda gani kufika hapo?
Inaweza ikawa si chini ya dakika 40
Dakika 40.
40, tuseme nusu saa, dakika 20 nitakuwa nimefika.
Ah, mpenzi wangu. Wewe njoo tu. Mimi niko tu nimerelax tu. Maana nimetandika kitanda niko peke.
Sio uzime simu.
Sikia.
Eh?
Nimetandika kitanda niko peke yangu, yani nakiona kitanda kikubwa.
Nakuja.
Haya mpenzi wangu.
Sio uzime simu, sio uzime simu.
Sizimi sasa mimi nizime hapa kwani mimi namsubiria nani bana, wewe njoo.
Ah, poa, nakuja.
Haya mpenzi wangu.
Ah, nakupenda eh?
Nakupenda pia babe.
Haya.
Mama yangu asinikute hapa. Ah. Baby, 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 baby.
Niambie.
Honey.
Eh.
Chips sasa tutaenda kula pale kwa Matovoras chips.
Ah, nilikuwa nakwambiaje baby?
Usijali, njoo tu. Yaani utakunywa chochote unachokunywa.
Ah, baby.
Yep.
Tunamjua yule rafiki yangu alojifungua?
Nani Veronica?
Eh, Vero.
Ehe.
Kumbe
Asije bwana, asije. Usije naye atatubana, atatubana, atatubana.
nisikilize.
Yeah.
Kesho ndo 40 ya mtoto wake.
Ndio, kesho nakuruhusu nenda.
Kesho ndo wanafanya mambo hakika.
Ndio.
Kwa hiyo usiku wa leo kumbe si ndo wanachambua mchele babangu. Kwa hiyo sitoweza kuja.
Eh?
Yaani sitoweza kuja, naenda kuchambua mchele kwa Veronica kesho asubuhi hakika ya mtoto. Nilikuwa nishasahau mwenzio.
Yaani wewe utakuja huko.
Eh, mimi sitoweza kuja.
Sasa wewe rafiki yangu kwa nini usiseme tangu mapema?
Yaani mimi nilikuwa sina taarifa, ndo sasa hivi naona ameniunga kwenye grupu lao. He, ndo naona Veronica hakika ya mtoto. Si ndo nikakumbuka wanachambua mchele hivi usiku huu ndo tunaenda kuchambua.
Sasa mimi kwa oya sikia, sikia, oya. Kwa mimi nilikuwa na plani ya kufagia humu ndani humu.
Eh? Sijakuelewa?
Mimi nilikuwa na ratiba ya kufagia humu ndani.
Kivipi?
Nilikuwa sina mpango wa kufagia, sina mpango wa kuoga, sina mpango wa kufanya chochote. Wewe leo unaenda kuniogesha mimi. Haya mimi nimeoga, haya nimeoga, najichafuaje? Najichafuaje mimi kurudi kwenye hali yangu ya udongo? Na mimi nimeumbwa kwa midongo. Si nilikuja kwa udongo mimi.
Ina maana uogaji au?
Ah, wewe sasa mtu si unapojiandaa na mtu kwamba unajua kabisa kwamba huyu mtu anakuja, wewe ndio ndio maana mimi najipanga. Sasa najipangeje? Najipangeje?
Eh, basi samahani.
Sawa, nashukuru. Najua mimi kwa sababu sina hela. Nashukuru kwa sababu mimi najua mimi maisha yangu mimi dhiki, ndio maana mimi unaweza ukanibadilishia ratiba unapojisikia. Wewe mtu umeniambia mimi unakuja, alafu kuja kwenyewe uji. Umeniacha mimi mpaka nafagia, umeniacha mimi mpaka naosha vyombo. Mimi umeniacha mpaka mimi naoga. Mimi kweli